Ziko sababu nyingi zinazopelekea watoto wanawake au wanawake baadhi yao kujiingiza katika vitendo vya ukahaba, yaani kuwa na mahusiano ya mapenzi zaidi ya mwanamume mmoja. Sababu ya kwanza inaweza tunasema ni revenge. Wako baadhi ya watu wanaishi katika mahusiano lakini wanasalitiwa, wanachukua jitihada kubwa za kulinda yale mahusiano. Sasa yanapoharibika mahusiano yale, pengine aliwahi kukaa na mtu mmoja mwanzo, kaachana na mwingine na mwingine, hali hii inafanya mtu wakati mwingine ajenge kama visasi na kuhisi wanaume wote waongo. Kwa hiyo lengo lake sasa atataka alipize kisasi, na kisasi kile kwa kuamini kwamba yeye anawalipizia wale wanaume, atasaliti au atafanya vitu vingine vyovyote. Hali hii inaweza akajikuta mtu asipokuwa makini anaingia katika swala zima la ukahaba. Sababu ya pili inayopelekea watoto ama wanawake kuingia katika ukahaba ni kujihusisha katika mapenzi katika umri mdogo. Wako baadhi ya watoto wa kike wanapopata balehe tu wanaanza vitendo vile vya uasherati, na kadri siku wanavyoenda watakuwa wanabadilisha huyu yule na yule na yule, hatimaye wanahisi kwamba wanaume kumbe wa kawaida tu, wanaume kumbe ukishakupata tu kinga zako, labda kondomu yako, basi unapata kuepukana na maradhi. Kwa hali hii inamfanya mtu vile vile hatimaye kujiingiza katika vitendo vibaya vya ukahaba. Sababu nyingine tunasema ni utamanifu. Kuna baadhi ya watu wanatamani mambo makubwa na uwezo wao uko mdogo. Sasa wakati mwingine vile vitu vikubwa, mapambo, mavazi na vitu vingine vya gharama, wanashindwa kuvipata. Kwa hiyo njia pekee wanapata vishawishi na kuahidi watawapatia vitu hivyo, na wanakuja kwa muda, atakuja kusaidia mtu kwa muda na hatimaye baadaye anaondoka, na atakuja mwingine kwa muda ataondoka. Kwa hiyo hali hii inaweza ikamtengeneza psychologically katika maisha yake, kufanya ile kisaikolojia kwamba ni jambo la kawaida, mbona sijapata madhara yoyote, nafanya na shughuli zangu zinaenda. Hali hii inaweza ikampelekea mtu kujiingiza katika tatizo hilo la ukahaba. Sababu nyingine mtu kujiingiza katika vitendo hivi vya ukahaba ni peer pressure, ni aina ya watu waliomzunguka, marafiki, mashoga. Wakati mwingine wale wanawaambukiza tabia kwa kuonyesha maendeleo yao. Shoga nimenunua hichi, shoga nina hiki, nimefanya hivi na nimefanya hii kwa sababu nafanya shughuli fulani ya ukahaba ndio inayoniingizia. Kwa hiyo mashoga hao ni rahisi sana kuweza kuwashawishi wenzi wao kwa kuwatafutia wapenzi, au wakati mwingine kuwasaidia kwa mara ya kwanza. Wakihitaji msaada tena watawaambia hapana, mimi mwenyewe najihusisha hivi, na wewe kama mwanamke kweli fanya jambo hili, naye anafanya na hatimaye kuingia katika ukahaba. Lakini jingine ni kitendo cha watoto kutelekezwa katika umri mdogo kwa balehe pale na kuendelea. Anapotelekezwa inapelekea pengine ajihudumie yeye. Wakati mwingine wazee wake ni wanakuwa ni watu wazima, amhudumie na mzazi. Sasa kama ajihudumie yeye, amhudumie na mzazi, na wakati mwingine inaweza kapelekea kapata ujauzito. Ujauzito ule vile vile ukachochea mtu huyo vile vile kutaka huduma za watoto. Hatimaye mtu huyo anajikuta anajiingiza katika vitendo vile vya ukahaba. Na mwisho kabisa matumizi ya mitandao. Sasa mitandao inatoa uhuru, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube pamoja na TikTok, mtu kujitangaza, na wakati mwingine kwa mapambo, sura na anavyoonekana, mwelekeo mzuri, na wakati mwingine huweka hata namba za simu. Hali hii hupelekea wanaume wengi kushawishika na kuvutiwa na watu wale. Hali hii automatically inaweza ikawafanya wanawake hao kuwa engaged sexually, maanake kuhitajika kingono na wanaume tofauti tofauti, na pengine kwa dau. Hali hii pia inaweza ikawafanya watoto wale kujiingiza katika swala zima la ukahaba. Mwisho tusisahau vile vile human trafficking. Watoto wengi wanasafirishwa ama wanawake wengi wanatoka nje ya nchi, wakati mwingine usafirishaji haramu kwenda Dubai, kwenda Muscat, na bila kufuata utaratibu. Wakati mwingine wanaenda kutumikishwa kingono kule, hatimaye wanasehelea katika tabia hiyo. Wanaweza kufanya nje ya nchi, na wakirudi nchini kwao wanaweza kuendeleza tabia ile ya kufanya biashara ya ukahaba. Wazazi tuwe makini na watoto wetu, lakini na dada zetu, mridhike, mkinae. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe.